Rais amenituma nije niwape pole hizi na kuwatia moyo kwamba ajali huwa haina kinga, ikipangwa na anayeipanga ni Mwenyezi Mungu, akipanga itokee inatokea, na kweli kwetu imetokea jana. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana sana kwa ajali hii na anawaombea moyo wa subira tunapopita kwenye kipindi hiki kigumu. Na mimi kama waziri mwenye dhamana na viwanda nimekuja kuwaona na kuwapa pole ndugu zangu wanaviwanda wenzangu wote nchini kwa ajali hii ambayo tumeipata eneo letu la kazi. Mwenyezi Mungu atujalie subira njema ili tuweze kuvuka kipindi hiki na hatimaye turejee kwenye uzalishaji ambao tulikuwa tumejiwekea malengo. Huu ni msiba wa taifa kwa sababu tumetikisika kama taifa kwa ajali hii tuliyoipata, lakini yote tuipokee, ni mipango ya Mwenyezi Mungu na tujipange sasa baada ya kipindi cha msiba kupita, ili tuweze kuendelea na uzalishaji wa sukari ndani ya taifa letu na tuweze kuwa na sukari ya kutosha kwa ajili ya kuwalisha Watanzania, lakini na kupeleka nje ya mipaka ya taifa letu kama ambavyo tulijiwekea mipango. Niwape pole sana familia za ndugu zetu waliopoteza maisha kwenye ajali hii ya leo. Niwaombee subira njema na Mwenyezi Mungu awajalie uvumilivu na nguvu ili waweze kuhimili tatizo hili ambalo tumelipata hapa kiwandani kwetu.
Na jambo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wamepata msiba huu wamesitirika na wanakwenda makwao, na kila mtu atagharamiwa, nimehakikishiwa mpaka wafike makwao na shughuli zote za msiba zitagharamiwa, alafu ndio tutakuja kujadiliana mengine. Kubwa ni kwamba tumepeana siku 3 ambayo ni siku za maombolezo. Wafanyakazi watakuwa huko, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawafanyia dua na wenzetu, lakini shughuli za uchunguzi zitakuwa zinaendelea ili tuhakikishe kwamba ndani ya hizo siku 3 tubaini kwamba miundombinu au mifumo ambayo ilikuwepo iko salama ili kazi ziendelee wakati mambo mengine pia yanaendelea. Kwa hiyo katika kipindi hiki nakuombeni ndugu zanguni, tuwe wenye subira, tuwe wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe wenye ustahimilivu, lakini kuna neno lingine pia, tuwe wenye unyenyekevu. Hiki ni kipindi cha kumuomba sana Mwenyezi Mungu ili jambo hili lipite, tuwasitiri ndugu zetu kwa salama, kesha turudie kwenye majukumu yetu na Mtibwa yetu iendelee pia kwa nguvu kubwa zaidi, ili iweze kuendelea kuwa ni chanzo cha uzalishaji katika nchi yetu, lakini pia chanzo cha riziki na mapato na uhai endelevu kwa familia zote ambazo mnategemea maisha yenu kuyatengenezea hapa Mtibwa. Mwisho.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa kuungana nasi. Tunamwona mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watendaji wote wako hapa. Hii inatupa faraja kubwa, na tunaamini hata penye msiba unatoa mapungufu ya uchungu. Tumefundishwa hapa, inapotokea msiba, kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu, tumshukuru na tuendelee kumuomba atubadilishie baada ya msiba, atuletee kheri na neema mbele yetu. Sisi ni viumbe wake na hatuna kitu chochote kilichobakia, ni kumwomba yeye na kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki wapate malazi mema peponi. Amin. Baada ya hapo, nitoe pole sana kwa familia zote, na sisi ni wanafamilia. Kwa hiyo tuko pamoja na tutashikamana na tuendelee kushikamana. Mwenyezi Mungu atuvushe salama kwa kila lililokuwa gumu, tutashikamana tuweze kuvuka salama, na kampuni iko na wanafamilia. La mwisho, kampuni imetoa siku 3 za lambi za maombolezi. Kwa hiyo hiyo ni kuweza kuhakikisha tuwe pamoja na tuweze kushikamana na familia, na Mwenyezi Mungu atujaze nguvu na azijaze familia tuweze kuvuka katika hichi kipindi kigumu.